Kuna baadhi ya watu ambao wana uchungu ndani ya mioyo yao.
There are some people that are bitter in their hearts.
Ninaona nyumba ambayo imeanza kujengwa na imefika katikati, nyingine inafika kwenye lenta. Mungu alianza kukukamilisha, lakini wakakushika kwa uchungu,
I see a house that have been already started be built is in the middle, and another one is like almost done, but the enemy have captured you through bitterness.
wakakutumia roho ya uchungu, ukakoseshwa, ukawa mtu wa uchungu. Hiyo nyumba naona ikabaki jinsi ilivyo na ingine ikaanza kuharibika. Vitu vyako, Mungu ananiambia sio nyumba ya damu na nyama, ni nyumba ambayo nilijenga mimi kwenye ulimwengu wa roho, juu ya huduma yake, juu ya maisha yake, juu ya utakatifu wake.
It's not a physical house, it's a spiritual thing. It's a house that God are building you spiritually. So they misled you and they send you bitterness. Now the house is not moving forward. It's a stop because of the bitterness.
Katika jina la Yesu Kristo,
In the name of Jesus Christ,
ninaamuru ule uchungu uondoke.
I ask for the bitterness to depart,
Ninaamuru ya hasira iondoke.
anger to depart.
Wewe pia uliokatishwa tamaa,
To the person that is starting to give up,
roho ya kukata tamaa,
I speak right now with the spirit of giving up.
ondoka kwa wana wa Mungu kutoka sasa.
And that I rebuke it in the name of Jesus.
Unakata tamaa kwa sababu alikutumia misiba ya kazi yako. Ninaona mauti kwenye kazi yako.
I see death at your workplace.
Ninaona mauti ikitafuna kazi za mikono yako.
I see death eating the work of your hand.
Na hizo ni roho za kichawi waliokutumia.
And those are the witch spirit power that they sent to you.
Yes.
Ndio.
Wamekutumia roho za kichawi kwenye kazi ya mikono yako. Naona giza kwenye kazi ya mikono yako,
They send the witch power in your workplace. I see darkness at your workplace.
na zimekupelekea kuanza kukata tamaa.
And they've caused you to start giving up.
Mungu anataka kukufuta machozi, kazi zako zinakwenda kustawi kuanzia sasa unapofunguliwa.
God wants to wipe your tears. Your work are going to be set free from this moment.
Kuna watu waliokuwa wanaota siku za nyuma,
There are people that had dream back then.
wanaota wanapoteza wallet zao,
They dream losing their wallets.
wanapoteza pochi zao.
They lose their handbags.
Naona wanaume pia na wanawake, na ndani ya pochi
I see men and women. And in their wallet or handbags,
unajua zinabebwa kadi za benki, vitambulisho na vitu vingine.
it carries bank cards, IDs, and other things.
Mungu ananiambia kwenye ulimwengu wa roho, unapoona pochi, walikuibia uchumi wako,
God is telling me, in the spiritual realm, when you see a wallet or handbags, they've stolen your incomes.
walikuibia vitu vyako vya thamani, ikiwepo na vyeti vyako mbalimbali ama kadi zako za muhimu.
They've stolen your value things, your documents, IDs or cards.
Kutoka sasa, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana anarejesha vibali vyako vya kazi.
From this moment, in the name of Jesus Christ, I restore your favors and the document of work.
Bwana anarejesha biashara zako na safari zako.
God is restoring your favors of traveling and the work.
Bwana anarejesha fedha zako.
God is restoring your money.
Ninaona hiyo mauti inapigwa kwenye ulimwengu wa roho,
I see that death be hit in the spiritual realm.
kwa sababu wachawi, watu wa karibu na wewe ambao hukuwafahamu vizuri, walikwenda kwa waganga, na wengine ni washirikina, walikamata uchumi wako, wakazuia na safari zako, ukawa unazunguka na mtu wa mateso.
Because witches, the people closer to you, that you were not aware of them, they went to the witch people, and others, they went to the witch doctors. They captured your finances. They blocked your journeys. You have been turning with persecute.
Sawa sawa na kitabu cha Kumbukumbu la Torati
According to the book of Deuteronomy, chapter 2 and the verse 5,
sura ile ya 2 na ule mstari wa 5, Mungu anamwambia wana wa Israeli, mlivyozunguka katika mlima huu
God told to the Israelites, the way you were turning around the mountain, it's enough.
yatosha. Kuna watu ambao wamezungushwa kwenye shughuli moja
There are people that have been turning around one thing.
kila wakati hawatoki, kila akifanya hivi halilipi, anarudi tena kufanya hilo halilipi.
Every time they don't see a way through. They do this and that, but there's no pay. They go back to try again, but it does not pay.
Umeenda muda mrefu.
You have been going through that for a long time.
Bwana ananiambia mlivyozunguka katika mlima huu, maana yake kwenye tatizo hili,
God is telling me that the way you have been turning through that problem for long, the problem of sickness, the problem of anger, the problem of poverty.
tatizo hili la magonjwa, tatizo hili la hasira, tatizo hili la umaskini, Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, sawa sawa na Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 5.
God told Moses, tell the Israelites, chapter 2 and verse 5.
Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli walivyozunguka mlima huu yatosha, waambie sasa wasonge mbele.
God told Moses, tell the Israelites, how they've been turning around the mountain, it's enough. Tell now to Move forward.
Na mimi nakutangazia tatizo lolote ambalo unalo, umezunguka kwa madaktari muda mrefu, umezunguka kwenye uchumi muda mrefu, na umeshindwa njia ya kutoka.
And I proclaim to you, any problem that you may have, you have been turning to the doctors for a long time. You have been turning by financial for a long time. You couldn't see a way through.
Bwana anakutoa kutoka sasa.
God is taking you out from this moment.
Unatoka kutoka sasa.
You're coming out from this moment.
Hizo mauti zilizozuia hatua zako zinaondolewa kutoka sasa.
The death have been blocking your way.
Nasema wewe mauti.
I say spirit of death.
Nasema wewe mauti ulioshika uchumi wake.
Spirit of death are holding income of these people.
Wewe mauti ulioshika watoto wake.
The death are holding their children.
Wewe mauti ulioshika elimu ya watoto wake.
The death are holding the education of the children.
Wewe mauti ya kichawi ulioshika nyumba yake, ulioshika viwanja vyake, ulioshika hela zake.
The death of witchcraft. They're holding his household. Holding his piece of land. Holding his finances and money.
Nasema na wewe mauti ya magonjwa ulioshika kiuno chake, ulioshika ndoa yake, kutoka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, haribika na uondoke, haribika na uachilie wana wa Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
I'm talking to the death of sickness. Holding his waist. Holding his marriage. From this point forward, by the authority of the name of Jesus, be destroyed and depart. Destroyed and depart. Leave the children of God. By the authority of the name of Jesus.
Achilia uchumi wao, achilia macho yake, achilia macho yake.
Let go of their finances. Let go of their eyes. Let go of their eyes.
Nasema wewe jini, wewe jini Maimuna, wewe jini Makata, ulioshikilia ndoa yake, ulioshikilia kizazi chake, achilia kwa jina la Yesu.
I say demon. You demon Maimuna. You my demon Makata. Holding the marriage. Holding the offspring. Let go in the name of Jesus.
Come out.
Toka.
Anashika ufahamu wako sasa, anaachilia maarifa yake ndani yako. Utakwenda kufanikiwa, maana utakwenda pamoja na Bwana katika jina la Yesu.
God says you're going to be prosper because it's touching your mindset and you will see progress in Jesus' name.
Chochote kilichokuzuia muda mrefu, leo amani inaanza kutokea kwenye nyumba yako na unakwenda kufanikiwa.
Anything that have been blocking you for so long, today, peace is going to happen to your home and you're going to be prosper.
Usiku wa leo unakwenda kuona mabadiliko kwenye ndoa yako katika jina la Yesu.
Tonight you're going to see changes in your marriage in Jesus' name.
Utasikia habari njema kwa watoto wako kuanzia leo, kwenye masomo yao, kwenye kazi zao, kwenye ndoa zao, katika jina la Yesu.
You're going to see peace in your children, in their workplace, in their schooling, in their marriage, in Jesus' name.